Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Somo la kwanza linatupatia mifano ya watu mbalimbali walioishi imani yao. Wote walikuwa watu wenye uwezo wa maisha mazuri, lakini wakakubali kuyaacha haya yote nyuma, wakatii walichoambiwa na Bwana. Hata baada ya kuitwa na Bwana, sio kwamba walipokea ahadi zote wakiwa hapa duniani. Nyingine waliziona tu kwa mbali na bado walizidi kuwa na furaha. Hawa walijiona kuwa wageni na wasafiri katika ulimwengu huu. Hawakukumbuka ile nchi waliotoka. Bwana anapokuita, ile tu kuitwa tu na Bwana, ile tu kuifanya kazi ya Bwana inatosha. Ile tu kuifanya kazi ya Bwana ni heshima kubwa. Ndugu zangu, pengine sisi hatupati heshima kwa sababu tunafanya kazi ambazo sio za Mungu. Kufanya kazi ya Mungu ina heshima yake. Turidhike kwa kuifanya kazi ya Bwana, ndugu zangu. Kazi ya Bwana itendwe kwa furaha. Katika somo la Injili, Bwana Yesu anatuliza bahari na bahari inakuwa shwari. Ni pale tu wanafunzi walipomwamsha Yesu ndipo walipoupata msaada. Sisi tunapaswa kumkimbilia Bwana Yesu apate kutuliza mashua zetu zinazotaka kuzama kwa sababu ya kuendekeza pengine uvivu, kuendekeza dhambi, pengine kuendekeza uzinzi, umbea, masengenyo. Tumwambie Bwana Yesu, amka, utulize mashua zetu ili tuache, ili tuendelee kukusifu. Tupunguze muda wa masengenyo, tupunguze muda wa kusema watu, tuongeze muda wa sala. Tumwamshe Bwana wetu Yesu Kristo kwa sala. Yesu anaamshwa kwa sala. Tujikite kwenye sala, tuendelee kumwamsha Kristo. Usijitegemee katika hakika tutazama. Kuna wakati tunajitegemea mno, tunafanya vitu peke yetu peke yetu. Tusisubiri mpaka tuanze kuzama ndipo tukamwamshe Yesu. Ndugu zangu, daima Yesu awe wa kwanza, tumweke namba moja, tumlilie kwa kila kitu, tukiwa tuna furaha, tukiwa hatuna raha, tunaanza na Yesu na kumaliza na Yesu. Yeye ni Alfa na Omega. Ndugu zangu, tumwambie Yesu, Bwana, ninakutegemea katika changamoto zangu za maisha, ninatamani kukuamsha kila wakati, uje ukae pamoja na mimi. Ndugu zangu, maisha yetu hapa duniani ni maisha ya kumwamsha Yesu daima. Tumwamshe Yesu kwa sala zetu, majitoleo yetu, siku zote tuhakikishe Yesu yupo ameamka ndani ya mioyo yetu. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Naendelea kukukumbusha shajara za Asali Mubashara bado zipo, jipatie nakala yako uendelee kukuza imani yako. Kama ulivyosikia miamba ya imani katika somo la kwanza, imani sio kitu kirahisi, lazima ukilee. Unakilea kama vile unamwagilia ili uweze kukua zaidi na zaidi na kuendelea kupata utakatifu. Nakutakia siku njema.